Mama Sele, Mama Sele. Twende kwenye protocol ya msingi. Twende kwenye protocol ya msingi. Nataka funguo kufuli.
Baba Sele, nimesema leo sitoi funguo. Leo tunaondoka wote huko huko nakokwenda. Nimechoka.
Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi?
Na kufanyaje Baba Sele? Kwa nini unanifanyia hivi? Ina maana mimi sikupikia humu ndani. Sikupi huduma nzuri. Nimekusikia mwenyewe kwa masikio yangu mawili kwenye simu unaongea. Oh baba mkwe sijui kitu gani kitu gani.
Sheikh Salamu alaikum.
Najua naenda kuoa wewe.
Wa alaikum salam.
Shekhe, vipi shekhe? Wakati unapita shekhe, na wewe unajua wakati huu ni wakati wa dua, na dua ni jambo la msingi sana kwa Waislamu.
Najua shekhe wangu, najua. Ila protocol.
Tatizo ni
Tatizo. Tatizo mimi bwana nimelala shekhe. Naamka tunakuta kufuli nimefungwa. Namwambia mke wangu vipi, ananiambia oh mimi naenda na wewe. Nenda na wewe wapi wakati mimi naenda kwenye dua? Ah mimi naenda na wewe. Shekhe, kweli. Kweli hata kama tunaenda wote tufungane hivi shekhe.
Mimi naomba ufungulie shekhe.
Naam shekhe.
Alafu wewe nimesemaje usimfungui? Wewe unakumbuka mwaka juzi ulikuja na kanzu yako ukasema mnaenda kwenye dua mume wangu akarudi na mke.
Naam.
Mwaka juzi ulikuja hivyo hivyo na kanzu yako unasema kuja kumchukua wewe mwenda kwenye dua. Mwaka jana hivyo hivyo ukaja hivyo na kanzu yako ukasema mnaenda kwenye dua akarudi na mke. Alafu hapa juzi katikati hapa nimemsikia kabisa naongea ongea nataka kuongeza mke. Leo umekuja na kanzu yako na kilemba juu. Unasema mnataka mwenda kwenye dua. Nimesemaje hiyo dua tunaenda wote?
Shekhe, wewe nenda, nitakucheki.
Basi inshallah.
Au tutakutana. Mimi nakuja.
Basi inshallah.
Protocol. Mimi nakuja. Mimi naenda kwa shangazi sasa.
Na mimi naenda huko huko. Ndio naenda huko huko, tunaenda wote.
Kwa mkali. Basi mimi naenda kwa mjomba.
Nakwambia tunaenda huko huko. Baba Sele tunaenda huko huko, sikubali.
Jamani. Kweli basi niache niende toi. Nenda chooni. Nenda chooni.
Nakwambiaje chooni tunaenda wote huko huko.
Sasa chooni
Tunaenda wote.
Ah, tu mimi nimekaa sasa hapa tunakaa sasa tu moja tunakaa.
Na mimi nakaa hivi na tunakusubiri.
La haula. Wewe una nini mama wa hali ya juu, yani sijajua unataka nini? Basi nifungue sasa.
Ili kufuli sifungui, ili kufuli naifungua Idi mosi mume wangu. Idi mosi ndio naifungua, lakini mwezi huu wote sifungui.
Sasa si ndo kama kuku. Sasa mnaongeza kuku wa kuchinjwa.
Sasa ndio pingu za maisha hizi. Kwani pingu za maisha usijui? Hizi ndio pingu za maisha. Kwa hiyo mimi leo, mimi na wewe popote tunapokwenda, mwezi huu wote mpaka uishe.
La haula. Sasa sio mtu tena nimeshakuwa kuku wa kuchinjwa Idi, nimefungwa nifunguliwe, nichinjwe. Maana ndo kuku sasa. Utaki kufungua unaenda.
Hamna cha kuku. Mume wangu wewe sikuoni siku za kawaida kuswali wala dua. Dua ni kipindi hiki hiki karibia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio dua. Dua gani hizo kama sio kwenda kutuongezea mke? Sikubali, sifungui ili kufuli mimi na wewe leo hapa hapa. Utakapoenda na mimi naenda, popote tunaenda wote.
Shakwa zahma. Huyo asoma. Piga simu. Shekhe, maliza. Hamna jambo tena, maliza. Kilanga kobo. Hamna